Leo tumeanzisha ujenzi wa ofisi ya serikali ya mtaa, lakini hatukutaka kuanza peke yetu. Ndugu zangu mliofika hapa, utaratibu ambao ulifanyika, tulianza kuitisha mkutano wa hadhara wa wananchi, tukakubaliana kila mwananchi atoe tofali moja. Hivi sasa viongozi wa mashina wanashughulika na jambo hilo kwenye mitaa. Mpaka kufikia sasa wananchi wamechanga tofali 500. Lakini pia kabla ya kulifikisha kwa wananchi jambo hili, viongozi wa mashina nao walichangia tofali 10 10, maana yake tuna tofali 70. Wajumbe wa serikali ya mtaa wapo watano, nao walichangia 10,000 10,000, maana yake tuna tofali 50. Na mimi kwenye kikao kile cha makubaliano ya kuchangishana na viongozi wangu wa mashina nilisema nitachangia tofali 50, lakini kwa sababu leo taasisi ya Sauti ya Jamii wao wamesema wanachangia tofali 300, na mimi kama mwenyekiti wao wa taasisi ya Sauti ya Jamii mkoa wa Dodoma naongeza tena tofali nyingine 150, maana yake mimi nitakuwa nimetoa tofali 200. Mioyo yao na jitihada zao, na wameonyesha wana uchungu na jambo hili, na ndio maana leo wameanza huu utaratibu wa kuchimba msingi. Niwapongezeni sana ndugu zangu. Lakini kwa mapenzi mlio nayo wananchi wa Bicha, pamoja na ukarimu wenu na namna ambavyo mnaishi na watu vizuri, tukapata wageni ambao ni taasisi ya Sauti ya Jamii, lakini bado tutaendelea kupata watu wa kutusaidia ili tuweze kufanikisha. Ninavyoongea na nyie, nimewasiliana na mdau mmoja anaitwa Mumba. Yeye amesema leo anatushushia tofali 100 kwetu hapa Kondoa, wanatuletea leo tofali 300. Lakini kuna watu ambao bado tunaendelea kuwasiliana nao, maana kuna mtu mmoja ameniambia nipige hesabu ya jengo hili mpaka litakapofika kwenye lenta la gharimu shingapi. Hapo pia kunaweza kukatokea jambo. Lakini pamoja na yote haya, naombeni sana wananchi, msibweteke, bado tunalo la kufanya. Kwa wale ambao hawajatoa michango yao ya 1000 moja waendelee kutoa. Sisi hatutaki jengo hili lijengwe muda mrefu, na kuanzia leo baada ya kikao hiki, mimi, wajumbe wa serikali ya mtaa pamoja na wenyeviti wa mashina, tutaingia mtaani kutafuta tofali za ujenzi huu wa ofisi yetu ya mtaa. Ndugu zangu wananchi pamoja na viongozi, jambo hili ni historia, lakini ili historia ikamilike ni lazima tufanikiwe. Kufanikiwa panahitaji juhudi na panahitaji akili nyingi kweli kweli. Lakini ndugu zangu, maarifa ninayopewa na wananchi hawa wa mtaa huu wa Bicha, marake ndoto hii itaenda kukamilika, na wananchi wamenihakikishia Hilo. Tulibaki nyuma sana kwa muda mrefu. Tulibaki nyuma sana kwa muda mrefu. Lakini sasa tunasema tunaanza kazi. Waheshimiwa viongozi pamoja na wananchi, jana tulikuwa na kikao na mkuu wa wilaya, na kwa bahati nzuri akagusia mambo ambayo viongozi wa mitaa wanatakiwa kufanya. Wakati huo sisi tayari tumeanza hizi process. Nikasema mkuu wetu wa wilaya ni kama ametupa nguvu sasa ya kwenda kufanya kazi. Na kupitia kikao hiki namthibitishia na kumhakikishia mkuu wetu wa wilaya Dr. Hamisi Mkanachi aliyesema jana kwenye kikao, sisi Bicha tumeanza kuyafanyia kazi. Wananchi wa Bicha, pigeni makofi kwa ajili ya mkuu wetu wa wilaya. Lakini pia tuna mbunge wetu. Tulipokuwa tunakuja kwenye kikao hiki, nilimwambia tunaenda kuendesha harambee ya kupata tofali kwa ajili ya ujenzi wa ofisi yetu, naye akasema atatoa mchango wake. Kwa hiyo ndugu zangu, jambo hili tutahakikisha linakamilika kupitia sisi viongozi wenu. Wananchi wa Bicha, mlinipa hii kazi na nawahakikia nitaifanya na nitawahakikishia kwamba hii kazi lazima ikamilike. Katika viongozi ambao tunashirikiana nao kwenye mtaa wetu, wale ambao tutaona sisi kama hawahitaji haya maendeleo, kwenye jambo hili tutaanza kuachana. Tutajuana mapema kabisa. Tukiazimia jambo maana yake ni lazima likamilike. Na tutahakikisha watu ambao hawatakuwa tayari kuendana na sisi, tutaambia watupishe kwanza tufanye kazi. Kwa hiyo kikubwa sana wananchi, kama ambavyo wamesema viongozi, nyie tuombeeni dua na kutupatia ushirikiano ili tuweze kufanikiwa hili ambalo tumeanzisha. Sasa nimalize, na kwenye kumaliza ni lazima nitamsema kidogo ndugu yangu Peter Francis. Mwanzoni kabisa nilisema huyu alikuwa ni mwalimu, na ni kweli. Kuna wakati kaka yangu alikuwa ananilazimisha nifanye hizi kazi. Kipindi hicho nikiwa mwenyekiti wa vijana wa chama kile wa wilaya. Nikawa namwambia Peter Francis, bana, mimi unaniambia tuende kwenye mkutano, nitaenda kuongea nini? Peter akaniambia, mimi unavyoniona hapa sikuanzia hivi hivi, maana yake nilianza kujifunza. Nikasema sawa. Lakini kwa kadri tulivyokuwa tukienda kwenye mikutano, yani hata muda wa kusimama dakika moja nilikuwa nashindwa, sikuwa naweza kabisa. Na kwa kadri ambavyo alinilazimisha kufanya ile kazi, nikajikuta sasa na mimi nimekuwa na uwezo wa kusimama na watu na kuongea. Kwa hiyo aliyoyasema ni sahihi kabisa. Kwa hiyo ndugu yangu, kaka yangu, mimi binafsi nimefarijika sana wewe kufika katika eneo hili, lakini pia nimefarijika sana wewe kufika katika jambo ambalo tunalianzisha wananchi wa mtaa. Umekuwa msaada kwangu, lakini pia umetoa mchango wako hapa, pia umekuwa msaada kwa wananchi hawa wa mtaa wa Bicha.
Manake kama nitakushukuru mimi na hawa wananchi pia watakushukuru. Ndugu yangu Omari Texas pia wewe tumefanya kazi nyingi na wewe, tunafahamiana kwa kweli, mpaka mnatuona leo ni jambo la kumshukuru Mungu. Tumetoka mbali na tunaendelea kufanya kazi. Kikubwa zaidi, wananchi wenzangu wa mtaa wa Bicha, ni dua tu. Sasa ndugu zangu, wakati nikiendelea kuongea haya na kabla sijakabidhi maiki kwa Chama cha Mapinduzi, yuko katibu mwenezi hapa wa kata ya Kondoa mjini, sio Kilimani. Huyu ni wa kata ya Kondoa mjini. Huyu ni rafiki yangu sana. Yeye ni mwandishi wa habari. Kabla ya kufungua kituo chake cha One Step Media hiki ambacho mnakiona hapa, alikuwa ni mtangazaji wa Kondoa Irangi, Irangi FM, alikuwa ni mtangazaji wa pale. Lakini hapa tunapoongea naye na wakati huu, yeye ni mkurugenzi wa maudhui na mahusiano ofisi ya mbunge. Pia tunafanya naye kazi. Mimi ni afisa habari wa ofisi ya mbunge, lakini pia yeye ni mkurugenzi wa maudhui na mahusiano ofisi ya mbunge. Sasa kabla hatujakipa chama kazi yake, nitamuita naye atasema. Lakini mwenezi wa kata ya Kondoa mjini akimaliza kusema, kuna watu watakuja mbele hapa wawili, wanasema wana jambo wanataka walifanye hapa. Yuko ndugu yangu pale Biasa na mjomba wangu Ali Mahamudu wako hapo, alisema wana jambo lao. Kwa hiyo nikukaribishe mwenezi uje mbele useme kidogo, alafu utawapa, kuna watu wana kazi yao hapa nafasi. Mwisho kabisa tutamaliza na vigogo wa Chama cha Mapinduzi kata hii ya Kilimani. Kwanza wewe tu mwenyewe ukiwaona unajua kweli hawa wanatoka kata ambayo wanaishi mkuu wa wilaya.